Nyumbani kwa Kelvin bado vita ni nzito. Tina anaendelea kuleta matashtiti na makashikashi ya hapa na pale. Basi baada ya yote kuweza kutokea, kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, usiache kufanya hivi kwa kuonyesha upendo wako. Usiache kuweka makopakopa hapo chini ili kuweza kuwasapoti watu wetu tunaowapenda. Na kama wewe unampenda bibie Loveness na kapo yake pamoja na Kelvin, mwaga makopakopa ya upendo hapo chini. Basi leo bwana, baada ya kuamka tu, Tina akachukua nguo zake na kuzipeleka chumbani kwa Kelvin pamoja na Loveness ili haamie huko. Basi wakati akiwa Kelvin ametulia zake sebuleni, anaendelea kupiga mahesabu ya maisha na mipango mingine ambayo yeye mwenyewe ameweza kuiweka. Basi hapa Tina na Loveness wakiwa wanagombana huko chumbani, tena mikelele iliyozidi na mikelele siyo ya kawaida. Basi Kelvin akashtuka na kuanza kuwaita, "Nyie vipi huko? Mbona mnagombana?" Tina akatoka chumbani lesi lesi mbio mbio na kumfuata Kelvin na kuanza kumwambia huku akimkaribia, "Nimekwambia hivi, mwambie yule malaya wako aweze kutoa nguo zake kule ndani. Kile chumba ni changu mimi na wewe. Tena sitaki kumuona anahamia kule chumbani." Kelvin akamwambia, "Wewe unasemaje wewe? Unaongea lugha gani? Nimekwambiaje? Achana na huo ujinga. Tina, leo sipo katika mudi nzuri. Tena usinipande kichwani kabisa, wala hata usiniingilie katika mipango yangu. Tina, nakuheshimu sana, naomba uweze kukaa mbali na mimi." Tina akamwambia, "Mimi sijali wala sitaki kujua hiyo mudi yako kama ni nzuri au ni mbaya. Wewe cha kufanya mwambie huyo malaya wako aweze kutoa kila kitu huko chumbani." Basi kitu alichokifanya Loveness ni kusogea pale na kumwambia, "Tina, mimi sio malaya. Tena naomba unikome, ukome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako. Naomba uweze kukaa mbali na mimi. Umesikia Tina? Mimi nitakuzibua na nitakuharibu." Siku zote Loveness amekuwa ni mtata, tena ana uwezo mzuri sana wa kuweza kumudu huyu Tina. Sijui leo kitu gani ameshindwa kumalizana naye na sijui kwa nini hajamtwanga huko ndani. Basi Tina akaendelea kuleta ukali na kuanza kumwambia, "Kelvin, nimekwambia huyo malaya wako hapo pembeni yako, naomba aweze kutoa vile vitu kule ndani. Kile chumba ni changu mimi." Kelvin akamwambia, "Mbona unataka kujimilikisha? Wewe umekuja na nini hapa? Wewe una kitu gani hapa?" Tina akamwambia, "Mimi ndiye muhusika kwa sababu mimi ni mke wako, tena mke wako halali wa ndoa." Kelvin akamwambia, "Tina, ndoa hiyo unaisemea ni ndoa gani? Ndoa ambayo haieleweki. Naomba uweze kuwa na heshima. Umesikia Tina?" Tina akamwambia, "Ndoa haieleweki? Achana na huyo malaya wako kinuka mkojo. Yaani mimi ndo mke wako wa ndoa, utake usitake." Kelvin akamwambia, "Ndoa gani hiyo? Ndoa ya kwenye makaratasi? Sasa ngoja nikwambie, ndoa ya mtu iko moyoni na ndoa inayotambulika iko kwenye moyo wa mtu, sio hiyo ndoa yako ya kwenye makaratasi." Tina akaendelea kudakia na kumwambia, hiyo hiyo ya kwenye makaratasi ndio inanifanya mpaka sasa hivi niendelee kuwa hapa. Tena Kelvin, usinitibue, usitake nianze kuonyesha makucha yangu, naomba usinipande kichwani. Kelvin akamwambia, "Unasemaje Tina?" Akampiga kibao. Alipompiga kibao, Tina akajishika na kuweza kuugulia, kisha baada ya hapo akarudisha kile kibao na yeye akampiga Kelvin kibao. Hapo ndipo mtiti na matatizo ndipo yalipokuja kuanza na mambo yalipoanza kuja kuwa magumu. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, kitu tunachokuomba ni kimoja tu, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, na support yako ni muhimu sana. Usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja. Na usiache kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kila kazi zetu zinapoweza kutoka, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Basi mtiti bado unaendelea. Kelvin baada ya kupigwa kile kibao akamwambia Tina, naona sasa umeanza kuota makucha tena, umeamua kunipanda kichwani kabisa. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kuonana nacho. Mimi ndiye mwanaume humu ndani na mimi ndiye baba wa hii familia. Sasa naona umeanza kunishika sharubu, ngoja nikuonyeshe kazi. Kelvin akamvuta Tina na kuanza kumkaba. Alimkaba sana. Tina akawa na furukuta tu. Kelvin akaendelea kumkaba. Mara Loveness akamsogelea Tina na Kelvin ili kuweza kuwaamulia katika ule ugomvi. Kelvin aliposogezwa tu pembeni, Tina akasogea kisha akazimika. Tina alikata moto baada ya kukabwa na Kelvin. Loveness akamuita Tina, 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 vipi? Tina. Tina alikuwa amelala tu chini, aelewi hili wala lile.
Tina alikuwa amekata moto tayari, yani amezimia. Basi baada ya kukaa kwa muda mrefu, Loveness anamwambia Kelvin, umeshaua tayari, umemuua mtoto wa watu. Kelvin alikuwa hajali wala hasikii kitu. Tayari Kelvin ameshaingiliwa na roho mbaya. Hii yote ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanamfanyia kila siku, mpaka mtu anaamua kuwa na roho chafu, tena roho ngumu, roho yenye kutu, roho yenye ukatili ndani yake. Kelvin ameshakuwa mtu wa ajabu tayari. Mpaka dakika hii Kelvin ameshakuwa nunda kuliko vile walivyokuwa wanamchukulia wao. Wala hakuogopa wala hakujali chochote. Wamemwacha pale. Tina alikuwa amezimia kwa muda mrefu, kisha akanyanyuka na kwenda chumbani kwake. Alipoenda kuingia tu akaanza kusema, Kelvin, nakupeleka polisi. Unataka kuniua mimi, si ndio? Kelvin, sitakuacha. Tina akaenda chumbani kwake kubadilisha nguo ili ajiandae aweze kwenda polisi. Anataka kutoka akakutana na Kelvin na kumwambia, ukienda polisi nitakukata masikio. Tina akaamrishwa na kuweza kurudi chumbani. Basi ilipofika usiku tu, Tina akaona huu ndo muda sasa wa mimi kwenda kupata msaada na kuweza kwenda kujitetea kwa mtu wangu ambaye ana uwezo wa kunitetea. Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni Dennis bwana. Tina akanyata mdogo mdogo akatoroka mpaka kwa Dennis. Alipofika kwa Dennis, Dennis akamuuliza Tina, vipi Tina? Mbona hivyo? Usiku wote huu shida ni nini? Au umeweza kutimuliwa huko ulikokuwa unakaa? Tina akamwambia hapana, sijatimuliwa wala sijafukuzwa. Hapa kuna mtihani na matatizo kidogo ambayo yameweza kutokea. Dennis, Kelvin anataka kuniua. Dennis akacheka kisha akamwambia nataka kukuua, kwani kakutamkia kwa mdomo wake? Tina akamwambia ndio, ameniambia kabisa na anataka kuniua. Leo ilivyokuwa, yani Kelvin tunayemjua sio huyu kabisa. Kelvin amebadilika sasa hivi. Dennis akamwambia hapana, Kelvin hana jeuri hiyo na hawezi kuwa mtu wa hivyo. Tina akamwambia Dennis, Kelvin leo amenikaba mpaka nikazimia. Yaani hivi tunavyoongea saa hizi watu walikuwa wananiimbia nyimbo za mapambio, nikaenda kuzikwa. Dennis akasema he, basi kweli Kelvin amebadilika na amekuwa mtu wa ajabu sana. Tina akamwambia na hata hivyo pale ninapokaa naogopa hata kurudi, natamani niweze kukimbia Dennis. Dennis akamuuliza kwa nini? Kelvin ameendelea kunitisha, lakini nilipokuwa nikitaka kwenda polisi, Kelvin alinisikia kisu na kuniambia kwamba nikienda polisi atanikata masikio yangu. Dennis alicheka sana. Akasema yani wewe unakubali kudanganywa kwa ujinga kama huo? Yani hicho kitu cha kitoto tu, wewe unakubali kudanganywa? Usiwe mjinga kiasi hicho Tina. Hebu kaa vizuri kwa kutulia. Huyo hawezi kukukata masikio. Yani Tina alikuwa ameshikwa na kigugumizi mpaka anashindwa kuongea. Baada ya hapo akamwambia Dennis, Kelvin unayemjua sio huyu. Kelvin wa sasa hivi amebadilika na amekuwa na roho mbaya sana. Hapa naogopa hata kurudi katika ile nyumba. Sijui hata nifanyeje. Dennis akamwambia, sawa, wala hata usijali. Kelvin ni mtoto mdogo sana. Bado muda mfupi tu tuweze kumdondosha na atakuwa chali. Hizo mbwembwe zake zitakuwa zimeisha. Kitu asichokijua Dennis kwamba tayari mipango yake imeshaweza kuharibika mpaka dakika hii. Hata wale watu aliowatuma waweze kujifanya wawekezaji wakapambane na Kelvin, tayari mipango yao imeshaweza kuharibika. Kwa hiyo Dennis hapa anaonekana yupo tu, ajui chochote ambacho kinaendelea. Yeye atafulia, Tina atafulia, kwa sababu tayari Kelvin ameshaweza kuandaa mpango wa kuweza kumpatia Tina talaka na aweze kuondoka pale nyumbani kwake akaishi maisha mengine. Lakini pia tayari Tina na baba yake ugomvi umeshapamba moto, na tayari baba yake na Tina amtaki tena Tina. Basi Tina akaamua kumuuliza Dennis, Dennis, hivi ulivyoenda kuongea na baba yangu ulimwambia nini? Dennis akamjibu na kumwambia, baba yako nilipoweza kuongea naye tu ilionekana ana mawazo na kusema kwamba wewe umemtelekeza na humtaki tena. Ah, Dennis, ni hayo tu? Dennis akamwambia ndio, kwani uniamini? Ah, nimeshindwa kuelewa kwa sababu nilipofika tu kule anakoishi, yaani aliweza kunitimua kama mbwa na amenipiga na kunipiga, hata sielewi Dennis. Dennis akamwambia, sasa hayo ni mambo ya kifamilia, mimi siwezi kuingilia kwa sababu nyinyi ni wanafamilia, mimi siwezi kuingilia chochote hapo. Kitu kinachotakiwa ni kuweza kukaa chini na mzee wako muweze kuongea na muweze kuyamaliza.
Tina akawa ameishiwa nguvu, lakini akirudi nyumbani sasa, wakati anarudi anakutana na bibie Loveness yupo sebuleni. Tina akamwangalia Loveness kwa manjonjo, tena kwa kumnyali, kumpandisha na kumshusha. Tina hajui nini kitakuja kumtokea. Tina hatima yake ipo katika mikono ya Kelvin. Endapo Kelvin ataamua kufanya ubaya, basi Tina anakuwa amekwisha. Tina akaingia zake chumbani. Tina upumbavu unamponza, Tina ujinga unampotosha. Yaani tamaa zake za maisha madogo madogo ndio zinapelekea mpaka leo hii kuwa katika hali hiyo aliyokuwa nayo. Tina bado yupo katika kisanga kikubwa sana. Basi kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, jambo ni moja tu. Kama unatukubali na unapenda kujiunga na familia hii yenye nguvu na upendo, wewe jambo la kufanya ni moja tu. Onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini yenye makopakopa mengi kabisa. Basi baada ya hapo usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuja kuwa wa kwanza kujua nini kitakuja kutokea kwa Dennis na nini kitakuja kumtokea Tina. Basi Tina alipoingia chumbani tu kuanza kulala, mara ghafla Kelvin akaingia na kuanza kumwambia Tina kwamba Tina, wewe umekuwa kikwazo sana katika maisha yangu, tena umenikwamisha katika mambo yangu mengi sana. Sasa leo Tina, muda wako umefika. Tina, siku zako zilizokuwa zinahesabika duniani leo zimeisha. Kwa hiyo Tina, kitu ninachoweza kukufanya sasa hivi mimi nakumaliza, wala hata sitakuacha. Basi Kelvin akaanza kumkaba Tina, amemkaba sana. Je, Kelvin kwa nini anataka kumuua Tina? Unataka kujua sababu ni nini? Na ni je, nini unahisi kinakuja kutokea? Je, Kelvin kweli anamuua Tina au Tina anaota? Twende moja kwa moja mpaka mwisho ili uweze kujionea kwamba Tina kwa nini anakabwa na kunyongwa na Kelvin. Je, ni ndoto au sio ndoto? Twende na mimi mpaka mwisho, usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Twende mpaka mwisho uje kujionea.